Neno kusudi maana yake ni original intent au kitu, yani makusudio ya jambo, au tuseme sababu ya kitu kuwepo.
Mm, mm. Sababu ya kitu kuwepo.
Sababu ya kitu kuwepo.
Mm.
Na unavyoiona hii mic hapa ina sababu yake kwa nini iko hapa.
Mm.
Na hiyo laptop ulionayo ina kazi yake.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu, kiti ulichonacho kina sababu kwa nini kipo.
Mm. Mm.
Na kusudi, sasa niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu wa makusudi.
Mm. Of course.
Huwa hafanyi vitu bila makusudi. He's not a purposeless God.
Mm.
He's a God with a purpose.
Mm. Mm.
Na pia kanuni ya pili, kila kitu unachokiona duniani, achilia binadamu, kila kitu unachokiona duniani kimeumbwa au kimetengenezwa kwa kusudi.
Mm. Mm. Kwa kusudi. Mm.
Kanuni ya tatu, si kila kusudi linajulikana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kila kitu kina kusudi, lakini sio kila kusudi linajulikana.
Lakini linajulikana.
Kwa hata unaweza kuwa na kusudi lakini usilijue, ila haimaanishi kwamba huna kusudi.
Na hapo sasa. Mm.
Na kwa hiyo maana yake kwamba kila binadamu unayemuona ana kusudi.
Ana kusudi.
Kusudi linapokuwa halijulikani, kulitumia vibaya lile kusudi haliepukiki.
Mm.
Tunasema when the purpose is not known, abuse is inevitable.
Abuse is inevitable. I've heard you say that so many times.
Aha, vizuri. Kwa hiyo maana yake ndio nakupa mfano. Kwa mfano madawa ya kulevya, tunasema matumizi mabaya ya madawa ya kulevya sio matumizi mazuri.
Mm, mm, mm,
Kuna matumizi mazuri ya madawa ya kulevya na matumizi mabaya ya dawa ya kulevya, tunaita drug abuse.
mm, mm. Ndiyo.
Kama unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ameumba vitu vyote na baada ya kuviumba vitu vyote akasema vitu vyote ni vyema, na bangi ni mojawapo ya aliyoumba Mwenyezi Mungu, maana yake kwamba bangi pia ni njema.
Mm, mm, mm,
Sema tu hatujajua matumizi rasmi sahihi ya bangi, na ndio maana serikali sasa kutumia bangi na kukamata mpaka hapo ambapo matumizi sahihi ya bangi yatakapojulikana.
mm. Matumizi yake. Mm.
Kwa hiyo tunasema when the purpose is not known, abuse is inevitable.
Abuse is inevitable.